Siku chache tu baada ya mkutano ulioitishwa na viongozi na kuwajumuisha vijana wa kurandaranda mitaani kufanya nao mikutano ili kuwahamasisha na kuweza kuwapa ujuzi wa kupata kazi. Aidha, wameweza kuwasifia pakubwa zaidi viongozi, na huyu hapa ni kinara wao akizungumza leo.
Mimi ni chairman wa Street Families Turkana. Na kuna mambo mingi imetuchoma sisi tukiwa wana street. Ya kwanza, sisi kama wana street families, sisi ni watu tumetengwa sana. Tumetengwa mpaka saa hii. Na pia sisi kama wana street families hatuna makao. Tunaishi tu kwa mavaranda, tunaishi msituni, tunaishi wapi? Sisi tunaomba rais wetu Ruto na pia gavana wetu na pia gavana wetu wa Potigan na pia na Amwar MP na pia MCA wetu mwenye atusaidie sana na Marudi pia. Atusaidie mchanga na tujengee kwa sababu sisi tunaumia sana. Ya pili, sisi hatuna kazi na sisi hapa tumekuwa watu wazima. Sisi tunaomba kazi sana. Tupewe kazi hata ya ganjo. Ya ganjo hiyo nini ya story ya county. Tupewe kwa sababu hiyo wanaandika ile watu hawajasoma. Na sisi tuko na ID, hatuna code. Sio kuja tu ni, wakuja tupee kazi ya kanjo. Na pia wale wadogo wapeleke shule. Sasa hii town ya Turkana hii, watu wadogo wamejaa sana. Wamejaa. Mimi naomba hivi. Kwa sababu viongozi kila siku mnaongea kwa media. Viongozi, kama kuna mtu yeyote tu mwenye ako na ile roho ya utu, roho ya utu, kama mwana biashara, kama nani, mwenye roho ya utu, akuja tusaidie sisi. Kama pastor au bishop, kuja tusaidie kwa sababu hapa street kuna watu wadogo sana. Watu wadogo sana wenye ndani ya shule. Na mimi sitaki hawa watoto wapitie shule mimi nimepitia. Kwa sababu mimi pia niliingia hapa town nilikuwa na 8 years kwa shida zangu ya yatima. Na mimi sitaki hawa watu wadogo wapitie ile maisha magumu yenye mimi nimepitia. Mimi naomba hivi, ule mtu ananisikia mimi, hiyo watu wadogo wasaidiwe, wapelekwe shule. Na pia wakubwa hapa ni community land. Sio mchanga ya mtu, ni mchanga community. Na kama mchanga community, swali yangu ndio kwa viongozi. Nyinyi viongozi wa Turkana, hivi swali yangu nauliza. Kama hii mchanga ni community, mbona sisi tusipewe mchanga? Mbona sisi tunatengwa? Mbona sisi tunawacha design hii? Tunaomba Bwana Gavana Napotikan, nakuaminia, but wewe pia haujai kuja hapa ghetto. Na nakumbuka sana Sonko. Sonko wa Nairobi kitambo alikuwa gavana Nairobi. Alikuwa anatembea kwa mabases, kwa ma street. Alikuwa anatembea bwana gavana. Bwana gavana kabisa nakuomba. Bwana gavana ule wa kitambo wa Nairobi alikuwa anatembea kwa street, alikuwa anajulia hali watu wa street. Naomba tu Bwana Napotikan, naomba kuja tutembelee sisi kwa street, kuja tutembelee sisi kwa ghetto, ujue shida yetu ni gani na utusaidie, kwa sababu wewe umesaidia watu wa nje yote, na sisi watu wa town, na sisi ndio security ya town, sisi ndio macho ya town, sisi ndio macho ya town. Hatuna kazi, tumekaa idle. Bwana Gavana, tunaomba wacha hiyo, wacha niingie kwa Rais Ruto, Rais wetu Ruto, wewe ni wetu, lakini kuna ubaya iko ndani, kwa sababu wewe unapenda kuingia kwa makanisa, unapeleka yani, unapeleka nini? Unapeleka msaada kwa makanisa, alafu sisi watu wa street unawacha hivyo. No, unasema Hustler Fund, Hustler Fund, Hustler, sisi wote street. Mbona huwezi kuja kwa street utusaidie sisi? Inakuwa unasaidia watu wale wako na pesa, watu masoko, na sisi mahustler tunakaa, na sisi mahustler ndio tulikupea hiyo kiti. Tunaomba Bwana Ruto, Bwana Ruto tunakuomba sisi kama Waturkana, wana street families na children, tunakutaka wewe pia ukija kwa street ututembelee sisi. Pia na Amwar, na Amwar penye huko sikie sauti. Wewe ndugu yetu sana, lakini nimeshangaa umeingia nyasi. Na shida kwa nini? Kuja kwa ghetto utembelee sisi. Na pia ile pikipiki ulituahidi ya patrol hapa town. Hiyo pikipiki nataka hiyo pikipiki ulete. Kwa sababu gani? Hiyo pikipiki ndio tusaidia sisi.
Itatusaidia vipi? Kuna street ya kugonjeka, tunapeleka wapi? Hospitali. Shida ya town yote, patrol yote itakuwa fiti kwa kuna security. Na kwamba na mwali hiyo pikipiki utaidi, hiyo pikipiki uleta haraka. Na pia women rep umeingia nyasi. Sasa wewe hatukujui. Women rep hatukujui kabisa. Wewe kabisa wewe ni mkora. Kwa sababu gani? Wewe hakuna siku umekuja kutembelea sisi. Haya, MCA. Tunashukuru. Kwa sababu wewe peke yake ni mtoto wa karibu. Mama Ruth, wewe ni mtoto wa karibu, umetusaidia sana na pia kazi pia tumepata kwako, kila kitu tumepata kwako. Mama Ruth, I salute you. Asante.
Vijana hawa wakiongea na runinga ya Radio Jamii, aidha wameweza kumsifia pakubwa gavana wa kaunti yetu Turkana na mama ni moja Ruth Kuya kwa kuwa na umoja na kutenda kazi kwa pamoja zaidi.
Viongozi wetu, lakini tumeona viongozi wawili ndio wanaonekana kwa hii street, kwa hii town yetu. Tunaona Mama Ruth pia ako tayari kufanya na hizi kazi. Kuna mbunge wetu pia Namwar, lakini baada hajaingia kwa hii town na juu vile tunakaa kwa hii town, na vile walikuja walisema watatuajiri kazi, tutapewa kazi ya kuchunga hii town. Nashukuru gavana kwa sababu wamefanya na hizi mikutano mingi wakiwa na Mheshimiwa Ruth, wametupea chakula, lakini kuna ile chakula yenye waliahidi maboi wa street, lakini hiyo chakula haijafika, na tulisikizana siku ile hiyo chakula ifikia vijana. Mimi kama community activist nataka sasa msikie vile mimi nimesema, hiyo chakula ifikia vijana na watoto hawa vijana waridhike, walibadilika, wako na bibi, wako na watoto.
Kama sisi wana street family tunaumia, tunaomba serikali kabisa atusupport, atuone, sio yani bado sisi yani tunahangaika, tuko na mafamilia sisi, wengine tumepotesha hata wazazi, sisi wengine yani tunahangaika, hakuna kazi. Sisi yani bado siku hizi yani tumekuwa yani kidogo hivi, hata ukifaulu hata kazi kidogo hivi wanasema umeiba kidogo, yani hivi yani hivi, hata ndio jaribu kutafuta kazi, hakuna kazi. Sasa majukumu imekuwa mzito sana mpaka hata yani bado hata mandugu zangu wote wale hata ni wanahangaika, wanalia sana kwa sababu yani hiyo ukame imekuwa mingi. Lakini sisi kweli yani hata kama kweli mavijana tuko yani wengine hata tumemaliza mashule kuna makaratasi, wengine hata yani tuko na maidis nini nini, lakini tukapromisiwa kuna kazi ya kanjo inakuja, hatuoni. Kuna yani baada ya kazi basi baada ya KPR inakuja, hatuoni. Lakini sasa yani sisi tumeamua kama yani kweli wana student family kuchangamuka kazi. Kama sasa hata tunafurahia sasa hata hii kazi kwanza ile ya kwanza hii, na tunataka yani kabisa yani tunaomba kutusaidia kazi kabisa kama serikali bwana.
Upande mwingine aidha wamewashukuru sana viongozi waliosimama nao kwa kuweza kuwasakia kazi na kuwafunza namna ya kufanya kazi na hata kujikimu pasipo na kutegemea mtu yoyote wala pesa za kupewa leo kesho ukakosa. Silas Rubani, Jamii Radio, Kioo cha Jamii, Turkana.